Majina nafahamika kama Naila Abdallah, mwanaharakati wa kutetea haki za kina mama, watoto na vijana. Na tuzo hili limeweza kunyang'ariwa na watu zaidi ya 1200 across the country, na niliweza kuibuka kuwa nominee out of 5 nominees from different counties, Kisumu, Kakamega, wapi, na mimi ndio nilikuwa peke yangu Mombasa. Na hawa mnavyowaona pia ni wapili wameweza kunipa moyo katika hii mchakato mzima. Na tatu, familia yangu kuweza kuikubali kazi yangu, maana kazi si ilikuwa ni kazi ya community, kila mara unapatikana kwa community kwa community. Pia ningeweza kuwapatia shukrani ya dhati familia yangu na wapendwa wangu wote na jamii yangu nzima. Kupokea tuzo hili limeweza kunipa mimi morali ama moyo ya kuzidi kwenda kutetea haki zetu watu wa pwani, haki zetu kina mama na vijana Mombasa. Na pia nimejivunia kama mpwani ama kama mwanamke wa Kiislamu ama kutoka kwetu Mombasa kuweza kupata tuzo kama hili limeweza kuinua jina letu nzima ya pwani na Mombasa nzima. Naam.
Nafikiri kwetu sisi kama wanaharakati wa Mombasa ni furaha kubwa kwa kumuona Bi Naila ambaye ni msichana wa hapa hapa Mombasa akiwa katika mstari wa mbele na kuweza kutambulika katika nchi nzima kwamba ameibuka kuwa mwanaharakati mtarajiwa wa miaka inayokuja. Na hili ni jambo ambalo limetutia sisi motisha, kwa sababu ni kila tunavyoambiwa pwani ni kama imebakia nyuma, lakini kuonekana kwamba kina dada wa pwani wako katika mstari wa mbele na wanaweza kushinda tuzo la nchi nzima ni jambo ambalo linafaa kuwatia moyo wanawake wengine wa hapa Mombasa na pwani kwa jumla, wajue kwamba swala la haki za kibinadamu lazima wawe katika mstari wa mbele.